Ni kuna matatizo yalitokea huku, nilipata msiba wa mko wangu. Kwa jana nilivyokuwa nimekuja kwa mtoto nilimwacha kwa ajili ya majukumu mengine ya kazi. Baada hapo leo ndo nikapewa taarifa kama mtoto amepotea. Kwa hiyo nilikuwa natoka zangu kazini kabisa nije moja kwa moja hadi huku. Yaani kwa mtu alinipigia simu kama nimeona kwenye taarifa habari kama mtoto wako amepotea. Nikasema ni kweli ni Ana? Akasema ndio yeye, kwa sababu namjua. Baadaye ndo nikawapigia simu, kumbe napo huko walikuwa wanahangaika kumtafuta kujua kama mtoto yaani yuko ametangazwa kwenye vyombo vya habari bado.
Mimi nimejisikia vizuri sana, tena nimejisikia faraja kubwa sana kwa siku ya leo, kwa sababu nilisumbuka vya kutosha na sijapata mwafaka kuwa huyu mtoto kapotea namna gani. Lakini baada ya kuona Azam TV, baada ya kurusha haya matangazo, ndio hapo nilipokuja mpaka hapa Azam TV kuja kuangalia mjukuu wangu. Kuja hapa nimemkuta kweli yupo, nimeshukuru kwa kiasi fulani.
Mume wangu aliniaga mida saa 11 naelekea kazini. Kufika maeneo sijui wapi, sijui ya Sheli, sijui maeneo gani, akamkuta mtoto kapotea ambaye ndio yule pale. Akawa anashangaa shangaa pale, akashangaa shangaa, yeye ndo akakabidhiwa yule mtoto. Wamemkabidhi pale kwamba utakaa naye mpaka pale wazazi wake watakapofanyaje, watakapoonekana. Mara namuona yeye karudi nyumbani, ananiambia mtoto huyu mimi nimekabidhiwa huyu mtoto huyu kapotea. Kwa hiyo kila arabi ninaye mimi, makaratasi yote ninaye mimi, kila kitu nimekabidhiwa mimi nimlee. Kwa hiyo mtoto huyu leo kaa naye, mpe chakula, muogeshe, lala naye mpaka wazazi wake watakapopatikanika. Namba zangu kule nishaacha, watanipigia, watajua mtoto wao watampataje. Haya, yeye kaondoka zake kazini, mimi mtoto huyu nimekaa naye, wale tumelala. Mara tunaona ananipigia simu, wazazi wako wamenipigia simu, wameshaona matangazo yamerushwa Azam TV, wamesharusha matangazo, kwa hiyo watakuja, wamesema watakuja kumchukua kesho. Nikamwambia haya, sisi tunalala. Haya, mara anapiga tena simu, nenda pale Azam TV pale, wazazi wako wamekuja wanakutaka mtoto wao. Ndio nikaamka, nikamchukua, nikamvalisha, tukaja huko.